Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Kila mtu kwa ulaji wake.
Everyone, by the way they eat it.
Kuna mwingine anakula 10,000, mwingine 5,000, mwingine 200,000, mwingine 60,000, mwingine kadhaa.
Others it's 5,000, 10, 60, and others.
Kwa hiyo hii hesabu ya kila mtu ndani ni sawa na ulaji wake,
The calculation of everyone within. It's according to the way they use it.
na hatulingani matumizi.
And we are not the same in the
Kwa hiyo anasema kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo. Amen. Mstari wa 7 nisomee.
Mstari wa 7, Biblia inasema, nao watatwaa baadhi ya damu yake
Ndio. Nao watatwaa baadhi ya damu.
na kuitia katika miimo miwili,
Miimo, wangapi wanafahamu miimo? Nitatolea mfano kwenye geti langu hili dogo la hapa. Miimo ni hapa na hapa, ndio inaitwa miimo.
the doorpost is this side and this side. It's called the doorpost.
Alafu hapa na hapa panaitwa kizingiti.
Then up and here, they're called the lintel.
Amen. Anaitwa nini? Nini? Kizingiti hapa na hapa.
It's called the lintel. Here and here.
Ila hapa na hapa ni miimo na inaitwa miimo.
But here and here is the doorpost.
Watatwaa kila mtu damu na kufanyaje?
And everybody gave blood.
na kuitia katika miimo miwili, na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla.
Ndio. Na katika kizingiti cha juu. Ndio. Watakazomla. Maana yake katika zile nyumba watakazotoa yule mwanakondoo. Angalia, baada ya maelezo inakuja roho ya mauti kwenye mji mzima. Lakini tofauti ya kurushwa au kuepuka na ile roho ya mauti ni mpaka lile pepo litakapoona ile sadaka ya damu mwanakondoo linaruka hilo paa.
The side of going against the spirit of death, it was going against the demon. When the demon sees the sacrifice of the blood of the lamb down.
Leo kuna nyumba ambazo kwa nini iliambiwa ile damu iwekwe kwenye miimo ya milango na kizingiti?
Today the house is that. Why were we told that the blood should be put on the doorpost and the lintel?
Kuna nyumba ambayo kwenye milango ya huo ukoo kinachoingia mle ndani ya nyumba ni kitu kinaitwa roho ya mauti.
There are houses that on the doors of that clan, what gets within the house is called the spirit of death.
Unashangaa biashara baadaye ya kuingia baraka zinaingia mauti.
Your maize business, instead of blessing, death comes in.
Ndoa, kazi, elimu, shule ni uharibifu.
In marriage, in work, education, school, it's destruction.
Kuna kitu kinachofanya watu wateseke kama haya mapepo ya spirit of death or destruction.
There is nothing that you do and make people to suffer like the demons of the spirit of death and destruction.
Mungu anawaambia wana wa Israeli
God is telling the children of Israel,
kuna pigo la 10 na ni siku ya 10 ya huu mwezi.
there is the 10th plague, and it's on the 10th of this month.
Ikiwa mtafuata maelekezo, mtatoka katika nyumba ya utumwa na umaskini.
If you follow the instructions, you come out of the house of slavery and poverty.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Baada ya hilo tukio, ukisoma kuanzia mstari wa 12, soma.
After that action, when you read from verse 12,
Mstari wa 12, maana nitapita kati ya nchi ya Misri
Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri wa mwanadamu.
usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama
Maana yake hii roho inapiga maisha ya mwanadamu na ni magonjwa, spirit of death.
it means this spirit attacks the life of man. Roho ya mauti attacks.
Kuna baadhi ya familia ukipata tu fedha mtoto anaumwa,
There are some families, when you get money, the child gets sick.
ukilipwa tu mafao mama anaumwa.
When you're paid of your beneficiaries, the mother gets sick.
Maana yake ni roho inayoshughulika kwanza na mwili
It's a spirit that deals first with the flesh
wa mtu,
of someone.
lakini haishii kwenye mwili, inaenda mpaka kwenye mali.
But it doesn't end up in the flesh. It goes even to the properties.
Asema nitawapiga wazaliwa wa kwanza
It says, I will take the firstborns
wa watu katika Misri.
of the people in Egypt.
Namba 2, na wa mnyama, mali hizo.
na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri.
Ndio
I told you yesterday, what was torturing the children of Israel in Egypt, it was the God.
kilichokuwa kinawatesa wa Misri ilikuwa ni miungu. Lakini unapo leo siku ya 10 ya mwezi, maana kuna hukumu ya Mungu inayoenda kushughulika na miungu ya ufalme wa giza kwenye familia yako.
But today on the 10th day of the month, it means there's a judgment of God that is going to deal with the gods of the kingdom of darkness in your family.
Hauwezi kupata ukombozi wa kudumu, huwezi kupata ukombozi wa jumla kama isipopigwa miungu.
You cannot get lasting deliverance. You cannot get lasting redemption if the gods are not attacked.
Ndio maana anasema chukua mwana kondoo kwa ajili ya nyumba ya baba zako,
That's why they take a lamb for the houses of your father.
akashughulika na miungu.
It He did God.
iliyokuwa inasababisha hao watu wakitaka kutoka wanarudi.
What caused those people, when they want to come out, they come back.
Kumbuka wana wa Israeli walikuwa wanaruhusiwa waende, lakini anawaambia msiende.
Remember the children of Israel. They were allowed to go, but there's a spirit telling them not to go.
Wakati wanaruhusiwa wanarudishwa. Amen.
Amen.
Mungu anamalizia hapo.
So God concludes there.
Ndio huku mbele anaandika Naumu kutokana na hii, Bwana ameyakomesha mateso, hayatainuka mara ya pili.
Forward here, writes, according to this, God has made suffering again, and it won't rise again.
Ilikuwa ni message ya wana wa Israeli aliyomwambia Musa,
It was a message for the children of Israel that he told Moses.
lakini ilifanyika siku ya 10 ya ule mwezi.
But it was done on the 10th day of that month.
Tajitahidi kupambana, tajitahidi kwenda, lakini huendi mbali.
They tried to try to go.
How God and Jesus Christ, how Holy Spirit can operate in a spirit.
I told you. Namna ambavyo Mungu na Roho Mtakatifu anaweza kutenda.
Kwa hiyo akamwambia hii mauti itaondoka,
He told them that this death will go in.
apata nitapiga nchi, atakufa mtu na wanyama.
I will attack the nation. Someone will die, and the animals too.
Lakini huyu mwalimu Biblia inasema atakapoiona hiyo damu
It says when he sees the blood, he will cross over it.
atapita juu yake. Malizia tu hapo.
Mstari wa 13, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba.
Itakuwa ishara. Sadaka yako unayoitoa haitoshi kuweza kupambana na sadaka za waovu, ila ni ishara ili iungane na sadaka inaitwa sadaka ya mwanakondoo au sadaka ya Yesu Kristo.
The offering that you offer is not enough to tackle with the sacrifice of the evil. It's a sign. So it's to connect with the offering called is the offering of the child of the Lamb or of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Itakuwa ishara, itakuwa alama.
It will be a sign. It will be a mark.
Itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo.
Ndio.
Nami nitakapoiona ile damu,
Nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu,
nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote
lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri.
likawaharibu, nitakapoipiga nchi ya Misri.
Umeona?
Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana, mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote.
Ndio. Tunauona wokovu kwenye familia zetu.
God's die. That is when we see salvation in our families.
Unaweza ukalaumu, mbona nimemshuhudia mdogo wangu aje kanisani, anarudi nyuma, amerudi kwenye pombe.
You see that I've testified to my young brother to come to church and he's going back to alcohol.
Kuna miungu inapambana.
There are gods that attack him.
Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Waamuzi, ikatokea vita malangoni, sura ya 6 Waamuzi.
The Bible says in the book of Judges, and there was war in the doors, and they fought.
Wakashindana, walipochagua kuabudu miungu mipya, ikatokea vita malangoni.
They chose to worship new gods, and the war happened at the doors.
Huyo mtu unaweza ukawa unamlaumu kwamba mbona wewe hutaki kuokoka, una matatizo, na kupeleka kwenye maombi unachomoka.
Says, how come you don't want to be saved? You have problems. You go to prayers and you come out.
Kumbe sio yeye, kuna miungu inapambana naye.
It's not him. There are gods that are wrestling him.
Musa anawaambia wana wa Israeli, msiogope, kwa sababu tayari Bwana ametoa hukumu juu ya miungu, mtaona wokovu wa Bwana.
And he tells the children of Israel, do not fear, because the Lord has condemned the gods. You shall see the salvation of the Lord.
Nami leo siku ya 10 ya mwezi wa 10 nataka nitangaze kwenye familia yako kwamba utauona wokovu wa Bwana kwenye familia yako.
And I, today on the 10th day of October, I want to announce upon your family that they will see the salvation of God in your family.
Amen.
Amen.
Mtauona wokovu wa nani?
You see the salvation of Jehovah.
Wa Jehova. Kuna mtu mmoja, Mungu alete wokovu kwenye familia yako.
There is someone that God will bring salvation in your family.
Mungu afanye wokovu kwenye familia yako.
God will bring salvation in your family.
Wale ambao wamegoma kuokoka, walevi, walevi kupindukia, watu ambao hawataki kubadilika.
They are full of drunkenness. People who don't want to change.
Leo ukitoka hapa tarehe 10, iwe siku ya mwanzo mpya kwenye familia yako, iwe siku ya shuhuda mpya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
When you come out of here on the 10th, you start a new beginning in your family. It should be a day of new testimony. In the name of Jesus Christ of Nazareth.
Wale ambao wamekataa kumpokea Bwana kuwa mwokozi na maisha yao, leo waone wokovu wa Bwana.
Those who have refused to follow the Lord, to be the Lord and Savior of their life, they shall see the salvation of the Lord today.
Amen.
Amen.
Ndio maana aliwaambia hivi, utakuwa mwanzo mpya wa miezi.
They shall be a new beginning of the month.
Mwanzo mpya wa miezi.
A new beginning of the month.
Leo mimi naona mwanzo mpya wa miezi kwenye maisha yako.
I see a new beginning of the month in your life.
Mwanzo mpya wa miezi kwenye maisha yako.
A new beginning of the month in your life.
Mwanzo mpya wa miezi kwenye maisha yako.
A new beginning of the month in your life.
Mwanzo mpya wa miezi kwenye maisha yako.
A new beginning of the month in your life.
Yale ambayo yalikuwa hayawezekani, yale ambayo yalikuwa hayawezekani, wale waliokuwa na shingo ngumu, wale waliokuwa hawawezi kubadilika, leo tarehe 10 mwezi wa 10, in the prophetic service, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, waone mwanzo mpya kwenu, waone mwanzo mpya kwenu.
What was impossible? What was impossible? Those who were in hardship, those who couldn't change. Today on the 10th of October, ni ibada ya kinabii. I declare by authority of Jesus Christ, it's a new beginning to you. It's a new beginning to you.
Mambo yalianza yakafa, vitu vilianza vikaharibika, Kazi ilianza ukafukuzwa.
The things started and finished. Things And they were destroyed. The work started and you chased.
Biashara ilianza ikaharibika.
The work started and they chased.
Kila ukiahidiwa vinaharibika. Leo tarehe 10 mwezi wa 10, acha uwe mwanzo mpya kwenye maisha yako.
Everything that was destroyed. Today on the 10th of October, start a new beginning in your life.
Uwe mwanzo mpya kwenye maisha yako.
Que ça soit une nouvelle année.
Uwe mwanzo mpya kwenye maisha yako.
Que ça soit une nouvelle saison dans ma vie.
Yes.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.